Bana, vijana watatu wanaonekana wanarusha moto kwenye mzinga. Nini kinatokea hapo kwenye mzinga ambao nyuki zipo? Baadaye wanashtuka nyuki, baada ya kutoka wanakimbia. Baada ya kukimbia nyuki zinakuja kwa kasi, basi wanaingia kwenye hivi visanduku ambavyo wameviweka ili nyuki zikitoka wajifiche, kama mapipa fulani hivi wanajificha humo. Baadaye nyuki zinakuja zinazunguka kwa wingi, wale watoto wanaendelea kuwa ndani, katoto haka kanaogopa sana. Baadaye wanakaa kwa muda fulani, nyuki zikiwa zimezunguka, wakiwa wametulia kabisa, nyuki zinazani zinakuwa zinamangata. Baadaye zikaondoka zile nyuki. Baada ya kuondoka nyuki sasa, wale watoto ikabidi wajifungue kutoka katika yale maboksi ama mapipa fulani hivi. Wanaziangalia nyuki, zipo nyingi kedekede, zinaelekea upande wa pili ambako kuna kanisa huko. Tunaona kanisa lipo hapo, lakini hao wazee wanashtukia, wanaangalia nyuki, itabidi wakae kwenye vyombo vyao vya habari. Lakini baadaye magari yote senta polisi pale wanaamua kukimbiza kuondoka, lakini kimbembe cha waandishi wa habari wanakaa juu ya gari na kuanza kupiga picha, kuchukua matukio wauze bana. Lakini hapa wazee hao wawili tunaona wakishtukia mchongo huo, nyuki hizi wanaanza kukimbia kuendekea kwao, wataona watajifichaje. Waandishi wa habari wanaendelea kuchukua matukio. Aha, wanataka wauze news, si unajua mambo ya online TV hiyo, oh, mambo yanakuwa hivyo. Lakini wazee hao tunawaona wanakimbia kwa kasi wakajificha nyumbani kwao. Ghafla wanakutana mlango, wanavunja mlango. Baada ya kuvunja mlango bana, wanafungua. Baada ya kufungua, binti mama anang'atwa na nyuki. Baadaye kuna binti yupo ndani anakuja kuwapatia dawa, mzee anamfunga dawa mama wa watu. Nyuki wanavamia kule kanisani kule, wanaendelea kuvamia. Basi watu wanaendelea kutoka huko wanajificha, wengine nyuki zinawang'ata. Kuna kitu gani kimetokea hapo? Lakini wengine wanaficha, lakini waandishi wa habari upande huku wanaendelea kuripoti news. Hapa walijifanya wao watavumilia nyuki. Waandishi wa habari hawa walikuwa juu kule wanarekodi, lakini wanajifungia ndani kwa gari. Nyuki ni wengi kijana. Icheki mama. Mzee wa watu anajificha, anajipuguta, anajipiga piga. Nyuki anajisaidia, lakini wapi, nyuki wanaendelea kung'ata bana. Nyuki ni hatari jamani, msiwachokoze nyuki. Cheki upande wa pili huku kwenye nyumba ya mzee yule waliojificha wawili, wakaamua kukimbia ndani kujificha zaidi, lakini mzee huyu anaangalia nyuki bado wanaingia. Basi wanaingia huku, mzee anajifungia kwenye kabati bana, anawasukuma wengine kwa sababu wanasema yuko salama. Mr. hey, wanasema hey, he's crazy. Ni yani ni kichaa. I'm not safe here. Hapa ni sio salama. I don't know. Sijui bana. The condition is on. Oh, ocha.
Just a minute.
Just a minute. Wait. Muda wa mchache.
It's 40 degrees in here.
Oh, ni 40 degrees za joto.
Bees don't function well in temperatures under 50.
Under 50. Hey. Binti, na huku upande wa pili tunaona treni likiwa linasafiri bana. Upande huku watu wanakula, wanasafiri salama, lakini hawajui kitachotokea. Unaona? Huyu mzee anashtukia mchezo. Anasema, Eddie, anasema NB ya, kuna nyuki hapa.
Yeah? There's a
B.
Don't take any chances.
Don't take any chance. Oh.
Oh, man, give it to him.
Give to him. Oh, hey.
Goddamn, what'll I do now?
Mama, mzee anang'atwa.
Don't get him mad.
Ui. Hey, anang'atwa. Mama we. Hey. Aya, nyuki zinavamia kwenye treni na wasafiri wapo tu wanasafiri. Ghafla treni linaongeza spidi kuendelea mbele. Watu waliokuwa wanasoma vitabu kwenye treni wanashtuka. Hey, mara nako kuchanganyikiwe, mabegi yanadondoka, vyombo vinatupwa, watu kila mtu anajitahidi kujiokoa kwa sababu treni linakimbia na nyuki zinaonekana zipo zimetangulia kwa dereva. Sijui dereva anaendesha gari moshi anaitwa nani, I don't know. Mara gari moshi linaanguka ili treni. Baadaye kila mtu anajisaidia kivyake vyake bana, nani atajisaidia? Wengine anatoka madirishani. Oh, mama God, kila mtu anajisaidia bana. Waja bana, Kutane katika episode ya pili. Mimi nikwambie ni Mr. Kimba, hii ni VamTV Online. So sijui kama nimeweza.